Peana habari hivi na Mheshimiwa William Ruto usikize. Ulituambia tukakuamini, ukasema watu wa chini tutainuka.
Bottom up.
Sasa imekuwa kumbe watu wa juu ndio wakuje. You told us about dynasties. Leo ndio tumeona nini yako. Hii ni habari tunakupa kwa dunia mzima. Matiang'i hakujileta Kenya, sisi ndio tulimuita kama vijana na tunamtaka because you failed us totally. Ulituambia vitu zero, unaanza kutujengea manyumba. Nani alikuambia hatuna nyumba? Unataka kwenda nani aishi huko? Hiyo ma project ni zako, you want hiyo ni unataka kuiba pesa through that. Come back to home. Simba Arati. Wewe ni mtu ulikuja tukakupenda sana na tukakuchagua. Umetufeli. Nyumbani nyumbani. North south nyumbani is the best.
Yaani nyumbani ninka.
Ninka.
Angefanya nyumbani kuwe great.
Ukikumbuka mkishikana na Osore Saati huko Majoe ulimwambia Ruto atuambie Wakisii wanyaliwe Eldoret, watoto alichoma, naombe msamaha wa Kisii. Sijui kama alienda akakuomba msamaha, leo hii uko nyuma yake. Alafu hii Kisii yenye unaiona ni ngumu sana. Tulikujaribu umefeli. Obonyira bwarorekanira aro. So ntobwati kende gionsi bono egento ogokora omwana ominto ntogwanchete lakini yana tagureti oteme obogima ororo ekiagera bono manya Gusii yagosinyire ne enkong'u ne enkong'u.
Onyirango twaitere. Yaragusi yakong'eire nenkong'u tokonyara
Tigari tagwanchera.
Ekero nkwarenge iga iga ebiasara abanto bakorire babwate chibesa mpaka botuko.
Besa eywo, ire nkobwate
Ongwae abegete etown ekaba 24 hour economy.
timbwati nonye fuliza limit
saii, ire nkobwate ebesa saii,
Bono iga, inche buna eyouth timbwati nonye kende, ngotara yaani konyora eribu, nkogenda ntugame
tobwati.
nimechanduka
ng'akere Nyasaye mbuya mono. Aye karwa chicontract buna okorwa, kana kwagacha genda reta abachina bago korwa gose mpaka oyo bae chicontract. Estadium nyenache, nyebeke inse naende nyeimokie igoro buna yarenge, onyore chibesa, onye nagotoa 500 na elifu, mbuya mono. Lakini as from next year, bag your things and leave because sio kwa ubaya, hatukuchukii, hatukuchukii, ni kazi imekuwa ngumu kwako.
go tutamnunulia mabagu eke
Na mnataka kumsaidia hiyo kazi ikuwe light.
Hiyo kazi ningekusaidia ni kubeba tu mabagi
tume sokoni. Oh,
na ena coach.
Onekana mtu wa wheelbarrow.
Alafu Matiang'i, ukiongea mbaya juu ya Matiang'i, sijui kama hii ni Kenya yenye huko,
yes,
Itakuwa
ni kama ni Msudanese
because it is not about even Kisii only. Hiyo ni nini ya mwana Kenya yote wanataka Matiang'i, yaani hivyo ndio amesema. Riggy G, you are our friend na bado wewe rafiki yetu, lakini wacha nikwambie Riggy G, saa zingine wacha tuambiane ukweli, si kwa ubaya. Kalonzo, you have been on the government na umekuwa all along even other than Matiang'i.
all along.
Na unajua mkienda kukaa hapo mkichagua Frank Velas United Opposition, nataka muangalie hizi vitu.
Done nothing.
Kalonzo, you have been there. Riggy G, umekuwa hapo ndio nini na nini na nini, lakini nataka niwaulize kitu moja. Vitu Matiang'i amefanya kwa hiyo miaka amekuwa 10 kwa serikali, nani ako na record hapo? Consider hizo vitu na muone ni nani hata nyinyi.
Consider, let's be reality.
Consider.
Let's be reality.
Let us be a reality.
Hiyo ni ukweli.
We must make Kenya great.
Angalia hapo.
Hapo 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 nakubaliana.
We must make Kenya great.
Kitambo pasi ya shule ilikuwa inabebanga watu maabiria, sahi ni yellow.
Not, yes.
Maabiria Matiang'i aliiba hata mtihani ikuibwa.
Sahi kubaya.
Ulikuwa ulipata D minus ukijua ni D minus yako. Si ati umepata A brain unaenda kufanyia mtu surgery anakufa. That is Matiang'i and that is Kenya we need. Sasa mkikaa hapo juu muangalie kazi. Msituangalie ati how long have you been in politics. Consider how imefanyika nini.
Hao ndio
Matiang'i si tumuita, tulimwambia si mimi, Wakenya wote walimuita wakasema tunataka Matiang'i. Kama ni pesa aliacha World Bank huko akakuja. Tunataka tusafu.
Yeah, we are ready.
Tunaweza mchangia by the way.
Hata kama hana pesa ya kampeni tunamchangia na tutaenda free.
Tunaweza mchangia kila mtu tunaweza mchangia. Sisi tuko ready.
Alafu Unye ni benye Unye akisema ni right ni right ni right, left ni left. Kenya tumechoka. Kasongo, Simba Arati, nyinyi ni wa Kenya pia, hatuwadhulumu vibaya na hatuwachukii, lakini ni kazi, ni kazi, ni kazi imewalemea.
Must go. Mwambie abadilishe shati. Mwambie abadilishe shati.
SHA ndio hiyo leo inafanya, kesho haifanyi. Education system Hata hatuelewi saa hii tuko wapi na wapi. Imefail. Hiyo ni kitu Matiang'i ana fix na just one man. Alituambia One week.
Hiyo ni one week. That man is very hardworking and we are ready to vote for him. We will not fail him.
Hata Ruto najua Jariji Ruto atakipenda hiyo kazi.
Matiang'i will not fail
Juu hata wewe mwenyewe unaishi Kenya yenye hata uone kama inakupeleka vizuri. We kaa kando kidogo hivi, hiyo driver ingia hapo ndani uone venye anatupeleka mbinguni.
Yes.
Sasa Kenya yote one term,
Siku zombo. Siku zombo.
Matiang'i siku zote, Simba Arati, wewe tuende nyumbani tulime kidogo tusaidiane na wewe.
Unampatia kashamba kidogo alime pale.
Ah, samba uko naye, wewe kuja na mafuta, trakta iko imepakiwa, lakini tutalima lima alafu tutaona.
Oh.
Asante sana. Bunge power.
Power.
Oh. Yes, bwana chama.
Bro, kusimama kidogo. Mimi naona umeongea vizuri sana na iko sawa. Uko one term, si ndio? Na hiyo ni demokrasia. Si unaona hata mimi niko two term. Na hiyo ni demokrasia. Sasa mimi nataka kuambia hivi. Matiang'i ukweli ni mchapakazi, alichapa kazi time yake. Mgala muue na haki umpatie. Si ni kweli?
Rudosa.
Matiang'i kwa hao watu umetaja Kalonzo, Riggy G. Riggy G alikuwa DO, Kalonzo akakuwa nini? Amekuwa minister, amekuwa kila kitu.
Amekuwa vice president.
Amekaa hapa over 40 years.
Mpaka vice president.
Eh.
Lakini huwezi mkompea na Matiang'i kikazi. Hiyo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Si ndio?
Hata Kalonzo mwenyewe anajua.
Riggy G alikuwa DO wakati wa operation wa Moi. Sasa huyo hata hatujui kazi yake amefanya ni gani. Si ndio? So Matiang'i hapo tumeelewana amefanya ka? Sasa na mimi wacha nitetee huyu wangu kidogo, kazi pia alifanya. Si huyu Ruto mimi natetea president.
Anzia time ya Moi bana.
Mimi tu term siko uniform, niko huko juu.
Sawa. Sawa.
Sasa huyu William Ruto mimi wakati alikuwa agriculture minister, kama agriculture minister 2008 after 2007 elections, Raila akampea docket ya agriculture. Do you know that William Ruto ndio the first minister wa agriculture kuleta subsidized fertilizer?
Alafu akapanga rangi nini kwa
Yes.
Kidogo tu, kidogo tu, rangi ni juzi imepakwa.
mchanga. Yeye ndiye alipaka, yeye ndiye alipaka.
Aliperform na
No, mimi naongelea 208 bro.
Wewe unamtetea eh.
Ah, mimi naongelea 208.
wacha tu
Siongelea juzi, mimi naongelea 208.
let us learn to listen.
208 hata labda ulikuwa mtoto labda 208, si ndio? Mimi 208 bro nilikuwa second year University of Nairobi. I saw what was happening. Ruto ndiye alikuwa first agriculture minister kuleta kitu inaitwa subsidized fertilizer. Hiyo ni fact. Vile Matiang'i alifanya kazi akiwa minister, huyu pia akiwa minister kuna yenye alifanya. Number 2, si unajua hapa juu tuko na kitu inaitwa Kisii Polytechnic, si ndio? Hizo zilikuwa among the TVETs wakati Ruto aliingia, ilikuwa inaitwa GIT, Gusii Institute of Technology, si ndio? Wakati Ruto alitolewa Minister for Agriculture in two, exactly.
Alienda higher education.
Wakati alitolewa Minister for Agriculture in 2009, Kibaki alimvuruta akamweka Minister for Higher Learning, Higher Education, hiyo higher learning. Ruto ndio first minister wa kuleta kitu inaitwa TVETs Kenya, si ndio? TVETs ndio hizi ziko paka ukienda Marani utapata ka TVET kanafunza watu. Watu walikuwa wakimaliza high school, mtu kama amepata D, yeye ati hana matumaini ya kuenda mahali popote. Lakini wakati TVETs zilikuja, mtu anafanya KCSE, kama umeanguka mtihani, hata wewe uko na college unaenda uanzie huko chini ukipa. Hiyo ni ya Ruto tick, si ndio? Still akiwa minister for higher learning.
Lakini watapata kazi.
Ngoja.
Ni sawa regardless bro. Haya, wale wenye hawakuibia mtihani wenye Matiang'i alifanya watu wamepata kazi.
Wacha.
Sawa. Wakati Ruto bado alikuwa higher learning minister, mimi KCSE nilifanya 2006 kutoka Cardinal Otunga. Hapo nyuma wakati watu walikuwa wanafanya KCSE 2005 kurudi nyuma, mtu alikuwa anapiga miaka 2 nje ndiye aitwe university. Si ni ukweli? Kwa wale walikuwa hizo enzi, kwa wale wanajua hiyo system ya hiyo 844 zile enzi. After Ruto amepewa docket ya higher learning ministry, Ruto aliongeza university zile zilikuwa colleges akazipea charter zikakuwa university. Unaona?
Kibaki.
Wakaongeza intake under Kibaki
Ruto bado.
Ikibaki.
kwa ile story ya Vision 2030, but Ruto ndiye alikuwa higher learning minister. Vile mnapea Matiang'i credit akiwa under Uhuru Kenyatta, tunapea Ruto credit akiwa under Mwai Kibaki. So Ruto higher learning minister aka.